Refresh.
Leo kwa kwanza bwana Kibongo Bongo tuko na fresh and new generation, anajulikana kama Maby Official, na huyu hapa bwana ni hitmaker wa ngoma ya Hata Kama ambayo inafanya vizuri sana kwenye mitandao ya kijamii especially TikTok. Lakini bwana, ikumbukwe kwamba Maby Official ni moja kati ya wasanii ambao walishawahi kupita kwenye mashindano ya BSS, japokuwa hakufanikiwa kushinda, lakini alijaribu kupita kwenye mashindano hayo, na hapa anatuchana baada ya kupigwa chini katika shindano hilo la BSS.
Okay, BSS mimi nilienda cha kwanza sikuwa nataka kuchukua zile hela. Mimi nilikuwa nataka platform, yani nilikuwa nahitaji watu. So hata nilivyoenda na nikafika kwenye, kwa sababu nilifanya BSS mimi nimefika kwenye hatua nzuri tu. So changamoto ambazo zinatokea huwa kama funzo tu kwenye maisha ya mapambano. So mimi ile kufeli BSS, yani kutokuwa mshindi, ilinijenga mikifika kimapambano pia. Ilisema da, ngoja nikaze, ni prove watu wrong kwamba japokuwa sijashinda BSS naweza nikafanya upande mwingine na nikawa watu mkubwa vile vile. So yeah, yani
Kwani ngoma yetu inaitwaje? Jina tu inatoka.
inaitwa Hata Kama.
Hata Kama ni ngoma ambayo inafanya vizuri sana. Uli expect kuona kwamba itakwenda kiasi hiki kama ambavyo imeenda? Wakati unaandika uli expect kama itaenda hii ngoma?
Na ya mi kipindi naandika hii ngoma, unajua hizi nimeziandika siku moja na kipindi. Kwa sababu tu huwa na freestyle, waga na freestyle na post TikTok. So na karata yangu kubwa, yani karata zangu ni ambayo ya ushindi nikopo nimeipatia kwenye kipindi. Lakini kipindi haikufanya vizuri ambavyo nikopo nimetegemea. Nikasema kulingana na upepo unaenda, ngoja mimi nijaribu kutoa hii ngoma kwa sababu nilikuwa nishaona TikTok pia imeshaanza kukubalika. So nikopo nategemea labda inaweza ikaenda, lakini imeni surprise kidogo, imeenda ambavyo yani tofauti na mategemeo yangu mimi ambavyo nikopo nimewaza. Yeah.
Sawa, nakubali sana. Ni ngoma ambayo imekwenda, pengine labda umeshapata nafasi ya watu ambao wanakuapproach kutaka labda kufanya remix, ama sio hata sio tu kutaka, pengine sio kutaka kufanya remix na wewe kwenye hii ngoma, pengine labda kukupongeza, yani kwamba dai bwana Maby umefanya vizuri. Hapa nazungumzia sasa pengine labda A-list artist ambao tayari wameshasogea kwenye game.
Kibongo bongo. Kibongo bongo my list hapana, lakini napata DMs tu za wasanii sometimes kama Kenya Aloboy alinicheki. Wananicheki mabro pia hapa hapa, lakini sio wale wakubwa sana, wananipa maua yangu nikiwa bado mzima.
Kwa mfano kama nani ameshakupa maua?
Akina Kayumba wengi wengi, kina wengi.
Imekutia moyo kiasi gani?
Inanipa nguvu kiukweli unapoona kwamba unafanya afu kuna mabro ambao wamekutangulia wana appreciate kile unachokifanya, kidogo inakuwa ni nzuri yani. Yeah.
Kuna mtu ambaye yuko nyuma ambaye anapush muziki wako, kwa maana kwamba kuwekeza katika muziki wako?
Hapana, mimi hamna mwekezaji, nawekeza tu mimi mwenyewe, niko na timu yangu, wananisupport kwa kidogo ambacho napata, mimi natia, oya bana, mimi na hichi naweza kuofa hiki. So tunaenda hivyo. Sina boss. Boss ni mimi mwenyewe tu na timu yangu. Oh na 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 na, oh yeah. Wakisema ni filter, watumie tunaopendeza ili tuwaone, kwani shepu linajificha, mama linajificha. Na akisema ni picha, wakapige tunao waposti mtandaoni, mana wanasema sana unapendeza gatusoni, wakisema unajichubua sawa, ila mimi ndo nishakupenda hata kama unajichubua sawa, ila mimi ndo nishakupenda. Wakisema unajichubua, oh no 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 no, hata kama unajichubua.
Sasa maneno ya walimwengu bwana yamekuwa ni mengi sana kwa kijana huyo Maby Official kwa kusema kuwa eti oh, ngoma yake ya Hata Kama alibahatisha ndio maana imeenda sana TikTok, watu wameikubali. Lakini bwana Maby ana uwezo wa kuja na ngoma mpya ambayo itafanya vizuri zaidi ya Hata Kama. So anajibu maneno ya walimwengu wanaosema kwamba hawezi kuja na hit nyingine ambayo itazidi ngoma yake Hata Kama.
Hii nimejipanga vizuri. Ni kwa sababu unajua hii ni kama hatua kwenye muziki wangu, si ndivyo? Ili niendelee kukua zaidi na zaidi inabidi nipate hatua nyingine. So mimi yani kipindi ngoma inafanya vizuri, inabidi ni muda mwingi niwekeze sasa kwenye nani, kwenye kufikiria naanzaje na kujaje kivingine. So umeona? So kiukweli nimejipanga na ngoma nyingi. Sema sijajua sasa ni ipi ambayo inatakiwa iende, ndio maana mimi na team, kama team watasema bwana hii inaweza kaenda ikafanya vizuri, tutaachia kwa. Lakini kuhusiana na magoma, na magoma mengi sana, nyingi sana, yani na huenda ni ambazo naziamini kushinda hata hii ambayo imetoka. Yeah, so ni Mungu sasa hapo. Yeah.
Kitu gani ambacho kinakukatisha tamaa kwenye hii safari yako ya muziki?
Mimi hamna kitu ambacho kinanikatisha tamaa bro.
Yaani mimi bro hata sijifanya hata iwe nini. Mimi bro na spirit moja hatari. Mimi nakutana na mbanga hatari. Lakini mimi tu ni Mnyamwezi fresh naishi nazo. Kwa hiyo hamna kitu ambacho kinaweza kikanikatisha tamaa. Hamna.
Unaishi kuwa under label yoyote kutokea hapa Tanzania, yani kuwa signed under label yoyote?
Sikuwahi kuwaza, lakini kama inatokea inakuwa na manufaa kwangu na kwa wawekezaji pia, it's okay, ni biashara. So mimi siwezi kuzuia kwamba mimi nikajiwekea labda mimi sitaki kwenda sehemu fulani.
Na lini ambao uta release video?
Nadhani next month nilikuwa nimeplan kuachia video kwa sababu natakiwa inabidi.
Next month? Mbona kama muda mrefu sana baba.
Na bro, si ni siku chache tu hapa zimebakia.
Video ina muda, audio ina mwezi.
Na mwezi sasa. So mbaya. Sasa unajua mambo ya kipato tena, maokoto kidogo yanapiga
Inapiga chenga.
chenga. So unajua kwenye kujipata pata ni tumejitafuta, tumejipata at least sasa hivi ndo tunataka tufunge safari twende, kwa sababu tuko tunafuatilia permit kwa ajili ya kwenda Nairobi tukashoot kule, kwa sababu tuna project nyingine pia. Wakisema ni filter, watumie tunao wapendeze ili tuwaone, kwani shepu linajificha mama, linajificha. Na wakisema ni picha, wakapige tunao waposti mitandaoni, mana wanasema sana unapendeza gatusoni, wakisema unajichubua sawa, ila mimi ndo nishakupenda.
Refresh.